Yesu asifiwe. Hizo sauti sio za mimi, mimi sijakuleta hapa. Aliyekuleta hapa ni mkono wa Mungu. Na alipo upendo wa Mungu ungalipo, usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Sasa tunaanza chakula chetu. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya upendo. Bwana asifiwe. Nguvu ya nini? Naomba msomaji anisomee Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 16.
Sifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 16. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu. Mstari wa pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petro na Yohana akiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tazama sisi." Akaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake.
Hili ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Wakorinto wa kwanza mstari wa 12. Nitasoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shavu iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niunge moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni. Namba 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yako, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Namba 6, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Namba 7, huvumilia yote, huamini yote, hutamani yote, hustahimili yote. Bwana asifiwe. Naomba mmoja alisomee Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4.
Tazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Nguvu ya upendo. Petro na Yohana walikuwa wakienda kanisani saa 9. Mimi sijui unaendaga saa ngapi. Bwana asifiwe. Daudi akasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Na kila ilivyofika mta fulani alikaa nyumbani mwa Bwana, akitafuta uzuri wa Mungu, akitafuta uweza wa Mungu, akitafuta ukuu wa Mungu, akitaka kujua huyu Mungu ni wa namna gani. Bwana asifiwe. Upendo huvumilia. Upendo haujihesabu. Upendo haujikwezi. Bwana asifiwe. Wanakwaya tupo. Tumevumiliana mara ngapi? Bwana asifiwe. Tumevumiliana mara ngapi? Tumebebana mara ngapi? Tulipendana mara ngapi? Hili ndio swali unatakiwa unajiuliza. Wanandoa, ule upendo wenu wa kwanza, je, ndio uliopo sasa hivi? Tanipiga mawe narudi Morogoro. Bwana asifiwe. Waimbaji, tumeombewa upendo, tuvumilie. Petro na Yohana, mtu ambaye ni kiwete tokea kwa mama yake, walimvumilia. Tunda la uvumilivu waimbaji mnao. Zamani kidogo kwenye mahusiano.
Unajua wewe miguu yako kama chelewa ndio sasa hivi zinaelea. Unasema yaani mke wangu siku hizi simuelewi. Basi ndio uvumilie, umsaidie, upike hata wewe kama unaweza. Bwana asifiwe. Mkono unaweza ukawa mguu. Bwana Mkamba, msiniaibishe, moyo wangu nauma. Bwana asifiwe. Niliwauliza swali, kichwa kinaweza kikawa mguu? Lakini kutoka hapa mpaka hapa si tumesaidiana? Mwambie jirani yako tunategemeana. Bwana asifiwe. Yuko wapi Yohana na Petro anayeweza kumvumilia mwenzake, anayeweza kumpenda mwenzake wakati wa jua, wakati wa mvua, wakati sina nguo, wakati na kiatu kimoja na wakati wewe una nguo nyingi? Yuko wapi Petro na Yohana wa leo?
Sema mama.
Yuko wapi?
Landa bwino.
Vijana tupo. Tuna uwezo kwenda sehemu sehemu kuapproach madada na kupenda kumpa 5,000 10,000, wakati kanisa halina mfagio mzuri, wakati mama yako kijijini hata hana nguo nzuri. Uwezo huo unao sana.
Landa, landa bwino.
Nimekuja kuisema kweli ili kweli tuweke huru. Bwana asifiwe. Hata kama utanichukia, Mungu najua uko pamoja nami, hutoniacha hadi ukamilifu wa dahari. Macho ya kichawi na ushirikina, Mungu utapiga na kunyamazisha. Mnataka nani aseme kweli? Tunasema mimi nataka mke mzuri awe na watoto wazuri. Mzinzi fuska, unaumiza watu na kujeruhi, lazima Mungu akupige tu.
Landa, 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 mwache wanchi landa.
Bwana asifiwe. Yes. Umetoka Tabata, umeenda Morogoro, simamia msimamo wako. Bwana asifiwe. Tunza msimamo wako kijana, acha kuniangazangaza, acha kuangaza. Tunza msimamo Mungu amekupa. Neema uliyoipata leo hautoipata tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yuko wapi Petro na Yohana wanaopata jicho la kuona? Kanisa langu halina mfagio mzuri, chooni kule kuna vitu fulani vinahitajika. Yuko wapi mwenye jicho la kuona kama Petro na Yohana kwamba huyu mtu anatamani kusifu kama sisi, hawa wachungaji wanapaswa kuvaa vizuri kama sisi, hawa watumishi wanapaswa kuwa na magari mazuri kama sisi, hii nyumba ya Mungu inapaswa kuwa paradiso zaidi ya sisi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uvumilivu iko wapi? Hapa mnaimba upendo, uvumilivu. Bwana asifiwe. Kuna watu wana nguo nyingi, lakini hata tu kumpa mwenzie ni shida. Moyo ni mgumu, ana sura ya ukarimu, moyo ni muuaji. Mungu, kwa sababu nasema kweli yako, nilinde nitokapo niingiapo. Bwana asifiwe. Yes. Muda mwingine nimejiuliza kule shuleni, ashukuriwe Mungu huwapa watu akili na maarifa. Bwana asifiwe. Huwapa watu akili na maarifa. Kama mnavyojua maisha yetu kidogo ni ya tofauti. Yupo wa chini kabisa, yuko wa kati kabisa, na yupo wa heri fulani fulani. Kama shuleni wasingeweka sare ingekuwaje? Na hapa kanisani tunaona hizi sare. Ashukuriwe huyo mtu aliyeona kuna umuhimu wa kuwa na sare, maana kusingekuwa na sare mashindano na mapigano yangetokea, roho za chuki zingetokea kila itwapo leo. Vijana mtaki kunipigia makofi, mwenyewe nakupigia makofi Mungu. Mungu nakupigia makofi kwa sababu ulinijua tokea tumbo kwa mama yangu, ukanichagua, Asifiwe. Mnaona aliyeweka sale ni mjinga. Alafu unashangaa sio mahali Mungu anataka nikae hapa. Mungu, mimi sitaki nikae mahali pamoja. Nataka niende kule umenikusudia. Bwana asifiwe. Nashangaa kila nikija hapa nguo ninayovaa madhabahuni na watu wa huko wanavaa. Mpigia Mungu makofi, ni connection ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wamwabuduo Mungu ni katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Yes. Utakumbuka nani Yohana? Yuko wapi Petro na Yohana? Wenye kujali wakamvumilia. Je, ule mlango walipita wangapi? Na walikuwa wengi. Na wewe nyumbani kwako umewaacha wangapi? Na unakaa na watu wangapi? Na kwa nini umewaacha? Na kwa nini wengine wamekuja hapa? Na kwa nini wewe umekuja na wengine umewaacha? Hilo ni swali ujipeleleze na kujiuliza. Bwana asifiwe. Hey, wewe una damshi huko watu wanakuona na VXC na ukipigia ile wale vijana fulani hivi, ile modo fulani hivi ili kuwachanganya ma beautiful girl fulani. Mimi wananielewa fulani hivi niki Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Changanya sana. Saa inafika utalia na kusaga meno. Kama sio leo ni kesho. Sema amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo ndiyo amri Mungu ametuagiza. Uliwaheshimu masihi wa Mungu mara ngapi? Zaidi ya kuwazoea utazani ni baba yako na mama yako. Mwambie jirani yako tuheshimiane. Nimekuwa nikimtafakari Mungu siku na mchana. Yaani ile kwanza ninaona utukufu wa Mungu sivyoelezeka. Nimesafiri ile safari watu wamefurahi. Bwana asifiwe. Watu wanacheza mle kwenye gari. Nilikuwa wamama wana upendo. Hata kama walikuwa wana upendo, lakini Mungu ameingilia kati. Saa ya upendo imefika sasa. Bwana asifiwe. Wamama, tuwe na upendo kutoka moyoni. Tuache unafiki, tuache machungu, tuache utaabishaji. Hata muda mwingine wamama mnapigwa kwenye ndoa zenu midomo midomo. Unanipigia vigelegele kwa kuna uwezo, si ungenibeba kama alivyonibeba Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana, Mungu kasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Ujana wetu una mengi, sio katika kumtumikia Mungu tu, hata kuwakumbuka wazazi wetu, hata kuwakumbuka vijana wenzetu, hata kuwakumbuka wadogo zetu, sio wale tu tuliotoka tumbo moja. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu sio nilikuwa nasema mtu yeyote asiyewajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko. Upendo wa kwanza huanza na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Huwezi kutaka heshima wakati wewe hujiheshimu. Hilo litambue sasa, kesho na milele. Wanasema hivi, maji hufuata mkondo wake. Sasa hivi tunaona nje huko kuna machafuko. Vijana tunayo nguvu. Machafuko ni gani? Mtu anataka niseme. Usagaji si upo? Ushoga si upo? Tena mpaka makanisani ibilisi hana mshipa hata wa aibu. Amejipenyeza mpaka makanisani. Mungu, wewe ni moto ulao. Funua vya sirini vyote kuanzia sasa. Bwana asifiwe. Yes. Mama, saa tulionayo sio kuwadekeza watoto wako. Ni muda wa kuambia watoto wako kweli na ni muda wa kuwaombea watoto wako. Nakuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Muda tulionao, kipindi tulichonacho, nyakati tulizonazo, saa tulionayo ni ya kutembea katika kweli na kumwomba Mungu zaidi. Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Muda tulio nao, linga sana na hizo nyumba, ni za muda tu.
Muda. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Bwana asifiwe. Ni muda wa kuijua kweli, ni muda wa kuitafakari kweli, na ni muda wa kumwogopa Mungu kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akasema amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu. Maana adha zijapokuja, dhoruba zijapokuja, Mungu atakuonyesha kesho kabla haujafika. Hapo ndo mmesema sijui sindano gani ile Mwakaroba, naomba uje useme zile sindano mbili ambazo ulisema leo hizi sindano zikuweke salama. Acha kuwa mtaabishaji. Naomba useme zile sindano mbili tu, sindano mbili tu. Na kule tumefundishwa kitu kinachoitwa cheza na kitu kinachoitwa tithe. Hayupo anayejua sana, hayupo aliyefika. Sisi wote ni wanafunzi katika Kristo na sisi ni viungo katika Kristo. Tuwe na roho ya kupendana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wivu ni mbaya kuliko kitu chochote. Kuna mtu neema ya uponyaji alitakiwa atokee leo kwa sababu ya moyo mgumu wa husda, moyo wa majungu alionao, moyo yani anataka kila kitu kiwe chako. Kama sio chako, sio chako tu. Tunza neema ile Mungu amekupa. Mmeimba vizuri kabisa, mmependeza vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Watu wananiangalia na bado. Bwana asifiwe. Please, hebu tupendane. Na kupendana huku kusiwe kwa uharibifu. Bwana asifiwe. Kusiwe kwa uharibifu, utaulizwa siku moja. Imagine nataka mme bora afu naumiza. Mungu anaweza kaniletea HB lakini akaniumiza nikapoteza huduma ile Mungu amenipa. Nasema kweli tena ni amina. Bwana asifiwe. Simama kwenye nafasi yako vizuri. Iombee nafasi yako vizuri. Bwana asifiwe. Yes. Watoto wadogo nje huko uharibifu. Watu wanawaharibu hata watoto wa kiume tuliowaamini wamekuwa mbwa mwitu sasa hivi. Bwana asifiwe. Tuliowategemea ndio wanatuliza na kutujeruhi. Mbingu ziliwaamini lakini wameondoa uaminifu wa Mungu. Naomba mmoja nisomee Yeremia 23 mstari wa kwanza na wa pili kwa sauti kubwa. Bwana asifiwe. Nisomee kwa sauti Yeremia 23 mstari wa kwanza na wa pili.
Yeremia 23 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Asifiwe. Hata wachungaji wanalao. Bwana asifiwe. Mtu anaumwa na kuambia mimi mchungaji siwezi. Bwana asifiwe. Mimi siwezi, naomba msaada wako. Una shilingi ngapi? Si ungepiga makofi? Si ungepiga makofi tu? Bwana asifiwe. Mungu aliyekuita, aliyekutoa ndio atakayekurudisha. Bwana asifiwe. Yes. Wachungaji wataulizwa. Utaulizwa. Nitaulizwa. Vipi nilikupa mama yako wa kiroho, ulimfanya fanyaje? Niliwapa baba yenu wa kiroho, mlimtumiaje tumiaje? Niliwapa wazazi wazuri wa tumbo moja, uliwaishije wale wazazi? Bwana asifiwe. Nilikupa viongozi wazuri, uliwabariki au uliwaletea balaa? Bwana asifiwe. Yaani hata ungeniangalia kwa jicho la kunitoboa, hunitoboi, ukweli uingie kwenye mishipa ya damu. Bwana asifiwe. Kila mtu ataulizwa. Baba na mama, huna muda hata kukaa na watoto wako kujua watoto wanakulaga vizuri au wanakulaga kama nguruwe humu ndani. Bwana asifiwe. Unataka awe nani mlinzi wa hao watoto wako Mungu alokubarikia? Bwana asifiwe. Umetoka saa 12 unarudi sijui saa ngapi, uliyemwachia elewi moja, haelewi mbili, hata kama anaelewa wakati mwingine anaelemewa. Upone leo kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Wapende watoto wako, jua tabia zao, jua marafiki zao. Bwana asifiwe. Jua wanapenda kusoma wewe nani ili waombee. Ndio upendo Mungu anaotaka. Anayenipenda naye Mungu humpenda. Yes, ukiwapenda watoto wako na wenyewe ipo siku hawatonyamaza. Hata kama watapata 200 watasema mzee, hii hapa. Hujafurahia matunda ya Mungu aliyokukirimia? Bwana asifiwe. Ukiwapenda wachungaji wako, unapoonyesha uaminifu kwa Mungu, hata mchungaji akinyanyua sadaka yako akasema Mungu kumbuke
Na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hebu nitafutie kesho na milele. Na sitosahau amesema hivi, kama hatuwezi kumjali baba yetu huyu Timothy Mwankenja, tutamkumbuka tu. Kama tutamkumbuka kwa machozi. Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna nini leo mnanitakia? Tumeagizwa. Bwana asifiwe. Kama huwezi kuijali moja, never hautaijali nyingine, kija utasema na hii hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Tutunze upendo wa baba yetu, tusipoteze upendo wa baba yetu. Ipo siku tutaulizwa. Bwana asifiwe. Ipo siku utaulizwa. Huwezi kumheshimu Timo, tutamheshimu nani? Bwana asifiwe. Utamheshimu nani wewe? Baba yako na mama yako huwezi kuwaheshimu, wapo kijijini huko Mbinde huko, hata 5,000 unashindwa kuwatumia, lakini huku kwa madada fulani unaonyesha kwamba una paketi fulani hivi. Upone leo kwa jina la Yesu. Watunze wazazi wako pamoja na mimi, tuwatunze wazazi wetu, tuwatunze ndugu zetu na tuwajali wanaotuzunguka, kwa sababu wanataka kupona. Wataponaje kama tunawakimbia? Bwana asifiwe. Mtu kapendeza basi, yaani unamwangalia, unampandisha, unampeleka Manzese, Buguruni, amekosa nini? Bwana asifiwe. Waliweka sala, walishajua. Mimi kuna mama kanipigia, mwana, na nilimwomba Mungu siku nyingine wa mkoa na Mungu akanisaidia nikaenda. Naona naimba, nikasema mama, hii ndio kwaya yako. Akasema mwanangu, yaani nilikuwa nikienda kwenye maombi, mwenzangu ananipandisha ananishusha, ameshanikasirikia. Haya, hapa yapo, hapa yapo, hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana zikawekwa sare kwamba tusije tukasema kila kitu shetani shetani. Bwana asifiwe. Yes. Yaani tungekuja kila mmoja na nguo yake hapa. Yaani tokea ametoka kule unamwangalia vibaya. Nini amekukosea? Sisi ni wana wa Mungu. Tunapaswa kuwa barua njema kama ilivyokuwa Yohana na Petro. Unapoonyesha sura ya usoni, onyesha na moyoni. Bwana asifiwe. Yes. Tuache udanganyifu. Tuache udhulumaji. Unamdhulumu mtu, yaani unamdhulumu, yaani hapo unaonyesha ukweli huko nafsi umemdhulumu. Jicho la Mungu linakuona. Akasema Yeremia 23:24, je, mtu aweza jificha mahali pa siri nisimuone? Mungu anakuona hata vitanda vyetu vya uzinzi, vya uasherati, vya uharibifu, vya makundi kuunda uharibifu, vikao mnavyokaa vya uharibifu, vya usengenyaji, huko jicho la Mungu linaona. Imefika saa ya kupendana. Tuvumiliane katika kweli, tuvumiliane kutoka vilindi vya moyo bila unafiki. Bwana asifiwe. Iseme kweli, iishi kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona mmepoa, sindano zinafanya kazi. Ile ya kwanza akasema ulikuwa ukichoma kama ulifanya hivi unafanya hivi. Yes, kunjuka pale ulipojikunja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mmoja nisomee Yohana 3:16. Yohana 3:16. Tunaenda kumaliza somo letu. Yohana 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata Toa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Nilianza na neno moja nikasema, ukiona umekaa na mtu amekasirika, Biblia inasema hakutokuwa na amani kwa watu wabaya. Amosi 3:3 neno la Mungu linasema watu wawili wasiofanana hawawezi kutembea pamoja. Leo imefika saa tukae pamoja. Leo imefika saa tupande pamoja. Leo imefika saa tulie pamoja. Yes. Saa ya upendo ni leo. Naomba urejeshe upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Naomba urejeshe upendo wako wa kwanza. Naomba urejeshe roho ya uvumilivu wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Roho yako ya kujali, yani watumishi wakija unawanyenyekea. Naomba ile roho uirejeshe. Bwana asifiwe. Macho ya uharibifu ondoa. Macho ya kiburi ondoa. Macho ya utaabishaji fulani ondoa. Ni saa imefika, wewe unajua unataabisha sehemu gani. Bwana asifiwe. Yes. Hatuwezi kufika kama hatufanani. Tunafanana tu nguo swale nyeusi, lakini na mioyo ni meusi. Bwana asifiwe. Mungu ataka tuwe tubarikiwe rohoni pamoja na mwilini. Mungu ataka tupone rohoni na mwilini. Mungu ataka nibarikiwe rohoni na mwilini. Mungu ataka niinuliwe rohoni na mwilini. Mungu anataka niwajali wengine rohoni na mwilini. Vijana tupo. Leo mtasema tupo sana. Bwana asifiwe. Yes. Mnapendeza, dimpo nini, mmenyoa vizuri. Fine, mpendeze Mungu. Bwana asifiwe. Mmesuka twende Kilioni, Kilimanjaro, Mbezi, Mbeya. Fine, mpendeze Mungu. Tusije kwa mashindano. Tuondoe mashindano. Kanisa halijengwi na mashindano. Kanisa halijengwi na vita. Kanisa linajengwa na amani. Hizo ndoa zenu zinabarikiwa na roho ya amani, sio roho ya mtakafujo. Mungu awabariki. Naomba tusimame.